Jaribu kuweka mpira ambao anaukimbilia tena Dickson Ambundo dhidi ya Kibwana Shomari, amewin battle ile Dickson. Mbundo jaribu kuweka mpira moja ndani kwa kamata Metacha ule mtoko. Metacha Boniface Mnata atawabeba kwa mbeleko gani wananchi kwa uzembe huwa dakika ya tatu. Saif Abdallah Rashid Karihe anawaambia sitaki kusikia chochote. Amekwisha wachapa makofi wananchi hapa. Mpira wa Dickson Ambundo ukamteleza Metacha Boniface Mnata na Saif Karihe akauweka kambani. Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Amekosa umakini, kazembea na amemfanya Abdallah Saif Karie afunge bao lake la 4 kwa msimu huu kwenye mpira ambao ulionekana kama hauna madhara hivi.
Pembeni ya keke wa TK Turbo Master Tuisila Kisinda, yeye dhidi ya George Wawa. Anabatizwa ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kabla ya kubatizwa mpira huo amechezewa foul TK Master.
Alikuwa anaenda akakutana na George Wawa.
Pamoja kwa bila. Jaribu kuweka mpira moja ndani huko. Unapata nafasi ile. Wanaandika bao la kusawazisha Young Africans. Ni Michael, ni Lamine Moro ambaye anaonyanyua wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ameondoa sura za unyonge kwa wananchi licha ya kucheza katika nafasi ya ulinzi. Lamine Moro anapiga mpira ambao unakwenda wavuni na kuandika bao la kusawazisha kwa Young Africans.
Deus Kaseke alianza foul fupi na Lamine Moro akajitahidi kuumiliki licha ya bukta za mlinzi. Hili ndio goli ambalo Yanga
Pale aliposimama mlinda mlango Aaron Kalambo, wanachojiuliza wana Dodoma, ule mpira ulipita pita vipi? Ulikwenda kupita pale pale ambapo alisimama mlinda mlango akiweka mguu wake karibu kabisa na mlingoti wa goli. Yasin Mustafa Salum, nice control. Saido Ntibazonkiza, foul. Salmin Idi Hoza akionyeshwa kadi ya njano kwa kucheza madhambi.
Aliweka vizuri wakati anaenda Salmin Idi Hoza akalala tackling ile, lakini hakufanikiwa kugusa mpira, akacheza mwili wa mtu. Sanye
Wachezaji watatu wa Dodoma Jiji Football Club wana kadi za njano mpaka sasa katika madhambi mara 21 ambao wamekwisha cheza mpaka dakika hii ya 69, moja na Salmin Idi Hoza. Wawili kati yao wanacheza eneo ambalo ni hatari kwa maana. Haya, ngoja tuone. Saido Ntibazonkiza! Antibiotic! Antibiotic! Saido Ntibazonkiza, nyota wa kimataifa wa Burundi, ameshaanza balaa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mchezo wake wa kwanza wa VPL, bao lake la kwanza katika jezi ya Yanga. Saido Antibiotic Ntibazonkiza, what a free kick! Mlinda mlango Aaron Kalambo anaulizia misumari katika duka la vipodozi, havipatikani afya braza.
Alichokifanya ni kuscrew mpira kwenye engo ya mbali kwa utulivu wa juu kabisa, anawaongoza Yanga kwenye mchezo. Saido Ntibazonkiza.